Ambao watakuwa wakuu kwenye dunia yao na watashaini 2024, watastawi 2024, wataongezeka 2024, watainuliwa 2024, watabarikiwa 2024. Ni watu ambao watatembea na mtandao unaitwa utakatifu, watatembea na mtandao unaoitwa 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 utakatifu. Watakatifu walioko hapa, twendeni tukamiliki na kutawala mwaka 2024. Hiyo ni zamu yako, utakuwa na ukuu na utabarikiwa, utakuwa na ukuu na utabarikiwa. Jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya, jamani haleluya. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Sijui kuna nini, sijui kuna WhatsApp, sijui kuna korokoro, lakini nakupa mtandao wa mbinguni ambao utawanasa watakatifu. Wewe acha na wale vijana wenu wanaosema hala mbinguni nataka, hakuna gari unapata ukiwa una danga danga ovyo. Wewe nisikilize, mtandao unaonasa uko mbinguni wa watu ambao watabarikiwa, watu ambao watakuwa na ukuu, watu ambao watakaotembea katika ukuu na kuzidi kustawi ni watu watakatifu, ni watu watakatifu.
Pastor Chris, no matter wako wapi, wako gerezani na wamefungwa kwa kesi ya kusingiziwa, lakini ukuu uko ndani yao. Wanatokea gerezani
wanaenda ikulu. My God, wanatokea gerezani wanaenda ikulu, wanatokea gerezani wanaenda ikulu, wanatokea gerezani wanaenda ikulu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema amina kwa Yesu.